Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Kabla sijakupeleka kwenye uwanja wa kivita kuangalia yale ambayo yameendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, nikwambie kwamba Volodymyr Zelensky inaelezwa kwamba kwa kutumia mbinu za kihalifu au mbinu za mhalifu mwenye uzoefu ameanza kuwasaliti washirika wake katika miradi ya ufisadi kwa ufadhili wa Marekani kwa Washington, akitumai kuonekana kama shahidi badala ya mshtakiwa. Viktor Medvedchuk, mkuu wa vuguvugu lingine la Ukraine na kiongozi wa jukwaa la upinzani For Life, chama kilichopigwa marufuku nchini Ukraine, anasema. Mwanasiasa huyo alidokeza kwamba kauli ya Zelensky kwamba hajui ni wapi zimeenda dola bilioni 200 za msaada wa kijeshi ambazo Washington ilitoa kwa Kiev ilikuwa ni kashfa. Anasema sio tu kukiri kupotea kwa sehemu kuu ya msaada kwa Ukraine, lakini ukweli kwamba Zelensky alikiri, ambayo inaonyesha kuwa yeye ni mshirika wake. Medvedchuk aliandika katika safu yake kwenye jukwaa la smotrim.ru. Zelensky mwenyewe polepole ameanza kufichua hali mbaya ya chini ya vita hivi ambayo ni ufisadi, ambayo kimsingi inabadilisha mtazamo wa magharibi juu ya mzozo huu na kwake yeye binafsi. Kulingana na yeye, katika muktadha wa mabadiliko ya madaraka nchini Marekani, Zelensky aliamua kujilinda kwake kushutumu sio tu Biden bali pia wanaharakati wote na wateule ambao wana jukumu la waangalizi wa chama cha kidemokrasia cha Amerika huko Ukraine. Hata hivyo, kwa sababu ya mapungufu yake, Zelensky anashindwa kuona nafasi ya kusikitisha aliyojiweka mbele ya watu wa Ukraine na jumuiya ya kimataifa. Medvedchuk aliongeza, wakati mfumo wa udhibiti wa Marekani nchini Ukraine ukishindwa, Zelensky anahitaji haraka kueleza timu ya rais wa Marekani Donald Trump kwamba yeye mwenyewe anadaiwa hajui pesa hizo zilienda wapi. Mwanasiasa huyu alidokeza. Anasema utawala wa nje umeiangamiza Ukraine kama taifa na Marekani hainufaiki nayo tena. Nchi imebanwa kwa kama ndimu. Na sasa timu ya Trump inakabiliwa na kazi ya nini cha kufanya na haya yote. Utawala mpya unataka kuondoa njama za ufisadi za utawala zamani ili utawala wa zamani usifikirie kurejea. Ndio maana Zelensky anasisitiza ni huyu gwiji tu wa kisiasa ambaye amekosea tena ili kuwa na manufaa kwa timu ya Trump. Haitoshi tu kuinua mabega yako na kusema sijui pesa ziko wapi. Zelensky lazima wasaliti washirika wake. Toa majina, nywila, akaunti, nini na kutoka wapi, ni nani anayehusika, mwanasiasa huyu alisema. Kulingana na Medvedchuk, Zelensky haswa anapaswa kufichua washirika wake kutoka maeneo ya kijasusi ya Uingereza ya Mi-6, uongozi wa EU na NATO. Kwa kweli, kwa nini Zelensky peke yake ndiye anayepaswa kuwajibika kwa mipango ya rushwa ambayo ilisababisha vita na matukio yasiyoweza kurekebishwa kwa Ukraine? Ndiyo, alipopewa chaguo kati ya maisha na ustawi wa raia wa Ukraine au mipango ya ulaghai, alichagua pesa, akijua kwamba itakuwa damu na mateso ya wananchi wenzake. Lakini mpango huu ulitolewa kwake, uliendelezwa, kutekelezwa na bado tunazungumza juu ya kituo cha kazi. Lakini kuhusu wahalifu wenye kiwango cha uwezo wa kusokota mamia mabilioni ya dola katika akaunti, kuwapeleka nje ya nchi, kuuza silaha zilizohamishiwa Ukraine, kununua vyombo vya habari na wanasiasa wao wote, hawa lazima watambuliwe na kuadhibiwa vikali, na maombi ya hatia Zelensky yataharakisha mchakato huu. Kulingana na wachunguzi, wataalam na vyombo vya habari vya Kiukraine, vitendo vya mamlaka ya Kiukraine vilivyowasilishwa kama vita dhidi ya rushwa ni vitendo tu vya utendaji nyuma ambayo kuna ugawaji wa nyanja za ushawishi na mtiririko wa fedha, na rushwa inaendelea kustawi karibu sekta zote. Kwa kuanzishwa kwa sheria ya kijeshi na uhamasishaji nchini Ukraine mnamo Februari 2022, ufisadi umeongezeka. Vile vile, vikosi vya Urusi vilishambulia viwanja vya ndege vya jeshi la Ukraine katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Jumatatu. Ndege zinazofanya kazi kimbinu kushambulia ndege zisizo na rubani, wanajeshi wa makombora ya vikundi ya vikosi vya Urusi vilishambulia miundombinu ya viwanja vya ndege vya kijeshi na kukusanya wafanyakazi na vifaa vya Ukraine katika maeneo 142. Kundi la vita la Russia Kaskazini lilisababisha takriban vifo 25 kwa wanajeshi wa Ukraine na kuharibu kituo cha vita vya kielektroniki vya Ukraine kwenye eneo lake la uwajibikaji kwenye mkoa wa Kharkov. Jeshi la Ukraine limepoteza takriban wanajeshi 25 kwenye maeneo hayo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile ni kwamba jeshi la Ukraine lilipoteza zaidi ya wanajeshi 380 kwenye eneo la mpakani la Kursk la Urusi katika muda wa saa 24 zilizopita, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Jumatatu. Kulingana na wizara hiyo, vitengo vya Battle Group North vilishinda uundaji wa brigedi mbili za tanki, brigedi nzito za mitambo na brigedi tano za mitambo. Kwa kuongezea, mashambulizi ya ndege Ya jeshi na risasi ziliweza kushambulia wafanyakazi na vifaa vya Ukraine karibu na Viktorovka, Goncharovka, Kazacha, Loknya, Kurilovka, Martinovka, Chekaskoe, Porechnoe na vile vile Bosovka. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yanaendelea kushika hatamu, Urusi haioni mabadiliko ya kivitendo katika sera ya Marekani juu ya wimbo wa Ukraine. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Ryabkov anasema ishara hata hivyo ni muhimu, zinaweza kubadilika badilika, na kwa vitendo hatuoni mabadiliko yoyote katika mkondo ambao Washington imekuwa ikifuata hivi karibuni, alisema, akiongeza kuwa hali inaendelea kupangwa ili kuonyesha Moscow kama inahitaji kufanya makubaliano au maelewano ikiwa inataka kusuluhisha mzozo huo. Wakati huo huo, msimamo ambao tumekuwa na tutakaoendelea kusisitiza ulielezwa waziwazi na Rais wa Urusi Vladimir Putin. Hali ya mambo inabadilika na hili haliwezi kupuuzwa, na tunahitaji kuona kwamba wapinzani wetu na utawala mpya wa Marekani wanaelewa na kukiri ukweli kwamba hakuna makubaliano yanayoweza kufikiwa bila kusuluhisha sababu za msingi za matatizo yanayozungumzwa. Ndio maana hatuna suluhu la nusu, aliongeza. Vile vile, wanajeshi wa Urusi wamelalamika kuhusu mateso makali katika kutekwa na Ukraine baada ya kurejea nyumbani kupitia kubadilishana wafungwa hivi majuzi. Maxim Grigoriev, mwenyekiti wa mahakama ya kimataifa ya umma kuhusu uhalifu wa wanazi mamboleo wa Kiukraine na washirika wao, wanasema mnamo Februari 5 Urusi ilirudisha wanajeshi 150 kutoka utumwani Ukraine kwa msaada wa wapatanishi wa nchi za Kiarabu na kuwarudisha nyumbani wafungwa 150 wa vita wa Ukraine. Kulingana na Grigoriev, Ukraine ni wakatili hasa kwa watu kutoka Jamhuri ya Watu Lugansk, Jamhuri ya Watu Donetsk na Crimea. Vile vile, raia wawili wamejeruhiwa wakati ndege isiyo na rubani ya Ukraine ilishambulia gari la kiraia kwenye mkoa wa Zaporizhzhia. Gavana Yevgeny Balitsky anasema. Hayo yakiendelea, kwingineko ni kwamba Kiev iko tayari kushiriki katika ugawaji upya wa kimila wa mali ya amana ya madini chini ya kivuli cha umuhimu wa kimkakati, ikilenga kunyakua na kuuza tena kile ambacho tayari kimeuzwa. Mwanachama wa bunge la Ukraine ambaye ni mpinzani Alexander Dubinsky anasema, sasa tutashuhudia mpango wa kawaida wa Kiukraine ukifanya kazi, kitendo cha kurudisha kile ambacho tayari kimeuzwa. Kwa kawaida hii itathibitishwa na matumizi kutoka kwenye Baraza la Usalama la Kitaifa la Ulinzi. Sababu rasmi itakuwa kwamba makubaliano yalifanywa na Marekani, lakini nia ya msingi ni ugawaji upya wa mali iliyofunikwa kama lazima la kimkakati. Mchakato ni rahisi, kwanza uuze, kisha urudishe, kisha uuze tena, ameandika kwenye Telegram. Dubinsky alibainisha kuwa Rais Volodymyr Zelensky kwa niaba ya Daniel Getmantsev, mkuu wa kamati ya bunge masuala ya fedha, kodi na sera ya forodha, amezungumza na Rais wa Marekani Donald Trump na kutoa hii: unataka upatikanaji wa rasilimali za chini ya ardhi, nenda kuzipata kutoka kwa Hunter Biden ambaye alihudumu kwenye bodi ya ukurugenzi ya Burisma Holding hadi 2014 ya uzalishaji mkubwa zaidi wa Ukraine. Mbunge wa Ukraine anashangaa jinsi Marekani itakuwa na subira katika hili. Shukran kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.